Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Mungu ametuwezesha pia kuweza kukutana hapa kwenye mtandao na kuweza kutafakari neno lake. Jumapili kama leo wanasema kama wewe sio mgonjwa, akisha umefika kwenye misa, umeshiriki katika misa takatifu, umesikiliza mahubiri kutoka kwa mapadri wako, umeshiriki katika Ekaristi, na tuendelee kutembea pamoja kwenye sala. Tuendelee kutembea pamoja kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu na kwenye kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 6. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Milango ya kuingilia mjini Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka katika mji huo. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, angalia, mimi nitautia mikononi mwako mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake na askari wake shujaa. Wewe na wale watu wenye silaha wote mtauzunguka huo mji mara moja kila siku kwa siku 6. Makuhani 7, kila mmoja akiwa amechukua baragumu yake ya pembe ya kondoo dume, watatangulia mbele ya sanduku la agano. Katika siku ya 7 mtauzunguka mji huo mara 7, huku makuhani wakipiga mabaragumu. Watakapopiga hayo mabaragumu kwa mlio mkubwa, na mara tu mtakaposikia huo mlio, watu wote watapiga kelele kubwa, nazo kuta za mji zitaanguka chini. Ndipo watu watauvamia mji, kila mmoja kutoka mahali aliposimama. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani, akawaambia, libebeni sanduku la agano, na makuhani 7 wachukue mabaragumu 7 ya kondoo dume, watangulie mbele ya sanduku la Mwenyezi Mungu. Yoshua akawaambia watu, nendeni mbele, uzungukeni mji. Nao watu wenye silaha waende mbele ya sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Kulingana na amri ya Yoshua, wale makuhani 7 waliokuwa na mabaragumu 7 ya kondoo dume wakaenda mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa wanapiga mabaragumu, nyuma yao wakifuatwa na lile sanduku la agano. Wale watu wenye silaha wakawatangulia wale makuhani ambao walikuwa wanapiga mabaragumu, na walinzi wengine wakifuata nyuma ya sanduku hilo, huku mabaragumu yakilia kwa mfululizo. Lakini Yoshua akawaamuru watu, msipige kelele au kutoa sauti, wala neno lolote lisitoke vinywani mwenu mpaka siku ile ambapo nitawaambieni mpige kelele. Wakati huo ndipo mtakapopiga kelele.
Basi Yoshua alifanya wale watu wauzunguke mji mara moja kila siku, wakiwa wamebeba sanduku la agano la Mwenyezi Mungu na kurudi kambini kulala usiku. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Ukuta wa Yeriko lazima uanguke. Ukuta wa Yeriko lazima uanguke. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Ukuta, najua mnafahamu ukuta. Ukuta unazuia kuingia au kutoka. Ukuta tunaujua, naona watu wameweka, umezingira boma zao like that. Lakini ukuta ulikuwa umewekwa kwa mji wa Yeriko, city yote imewekewa ukuta, hauwezi ukaingia. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi ukafanya nini? Ukaingia. Na ujue ilifaa watu waingie kwa sababu gani? Mji wa Yeriko ndio ulikuwa na kila kitu, kila aina ya baraka ambazo watu walikuwa wanahitaji au chochote kilikuwa kinapatikana katika mji wa Yeriko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa inapatikana katika mji wa nini? Wa Yeriko. Sasa ukiwekea ukuta ufungiwe nje, inamaanisha hutapata access ya chochote ndani ya huu mji wa Yeriko. Hautafikia chochote. Hautafikia chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunasema ukuta wa Yeriko lazima uanguke ndio tuingie. Yeriko ni pale ambapo baraka zako ziko, lakini umezuiliwa usiweze kuingia. Yeriko ni pale ambapo baraka zako zipo, lakini umezuiliwa kuingia. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi kuingia. Baraka zako, maendeleo yako, kila kitu yako iko katika mji ambao umezingirwa na ukuta, hauwezi ukaingia. Umezingirwa na ukuta na hauwezi ukaingia. Tumsifu Yesu Kristo. Umezingirwa na ukuta na hauwezi ukaingia. Sasa unakaa nje, unafungiwa nje, unazidi kuteseka, ile hali vitu za kuinua maisha yako, baraka zako zimefungiwa hapo ndani. Usinyamaze, pambana ukaingie, uweze kuchukua baraka ambazo Mungu alikuumba nazo.
Tunaambiwa kwenye somo letu la leo kwamba milango ya kuingilia mjini Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Nimewaambia mjini Yeriko, hapo ndio kuna baraka zetu, hapo ndio kuna kile ambacho Mungu amekuwekea, lakini milango imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Mimi na wewe tu Waisraeli. Sasa unapata milango imefungwa kutuzuia, kunizuia mimi na wewe tusiweze kuingia ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Imefungwa kwa ndani. Kuna mambo inafanywa ndani, pengine ni ndani ya kampuni, ndani ya taasisi, ndani ya mahali ambapo mko, ndani tu humo ndani. Kuna vitu watu wanafanya vya kukuzuia wewe usibarikiwe, usiweze kuingia. Imefungwa kwa ndani. Kwa hivyo kuna mambo ambayo inafanywa huko ndani ambayo inakuzuia wewe, unazidi kukaa nje. Kukaa nje ya baraka, kukaa nje ya promotion, kukaa nje ya maendeleo, kukaa nje ya kupiga hatua katika maisha. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinafanywa humo ndani, wamefunga. Wametumia mbinu zao tofauti, lakini wamekufungia kwa ndani, huwezi jua. Na wakishafunga hivyo, wamefunga na wamefunga kabisa, hautapiga hatua na hutaweza kuingia na hutaweza kusonga mbele, hautaweza kuchukua kile ambacho ni chako. Hakuna cha kufungiwa nje. Kwa hivyo mbinu ambazo watu wanatumia humo ndani, ndani mwa ofisi, ndani kwenye uongozi, wanafunga mambo kule ndani. Sasa wewe ukiwa kule nje hauwezi ukaingia na huwezi ukafungulia. Unajua kama mlango umefungwa kwa ndani, inamaanisha yule ambaye yuko ndani ndio anaweza kukufungulia tu uweze kuingia. Na tayari wako na nia ya kutofungua, hawataki wafungue. Tayari wako na nia ya kutofungua. Wao ndio wanakuwa na mamlaka ya kufanya ya kufungulia. Kwa hivyo wakishakataa, wamekataa. Unabaki unateseka, unabaki unaumia, ila hali baraka zako ziko hapo ndani. Kwa hivyo milango imefungwa kwa ndani kwa nia moja tu, kuzuia Waisraeli wasiingie. Wewe unaweka bidii huku nje, unafanya kazi, umeboresha huduma ambazo unatoa, lakini hauruhusiwi kuingia kwa sababu kuna watu wamekufungia kwa ndani, wamefunga kutoka wapi? Ndani. Kutuzuia. Kwa hivyo kuna watu wengi wanatumia mbinu zao tofauti kutuzuia sisi tusiweze kupiga hatua katika maisha.
Kutuzuia sisi kutosonga mbele. Nia ya kutuzuia kuingia. Kwa hivyo nawaambia kuna watu wengi wako ndani tayari, and then wanaamua kutufungia milango tusiweze kuingia. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka katika mji huo. Yaani walikuwa ni kama wameteka nyara mji wote. Hakuna mtu aliyeweza kuingia au kutoka. Inamaanisha maisha imesimama. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka katika mji huo. Yaani ni watu wachache wanafurahia maisha na wamefungia watu wengine wengi wengi maisha. Wao wafurahie, lakini sisi, mimi na wewe na wengine tufungiwe nje. Hapana, hatutalikubali. Kwa sababu wamefunga milango kwa ndani. Sasa Yoshua anajua baraka zake ziko hapo, na timu yake na Waisraeli wote wanajua baraka zao ziko hapo Yeriko, lakini ukuta umejengwa, milango imefungwa na imefungwa kwa ndani. Hatuwezi kaa hivi, hatuwezi endelea kuishi hivi kwamba watu wakatalie baraka zetu. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, angalia, mimi nitautia mikononi mwako mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake na askari wake shujaa. Haya maneno yatupe matumaini makubwa. Haya maneno yatujenge, kwa sababu Mungu anaenda kutia mikononi mwa Yoshua, mikononi mwetu, mji wote wa Yeriko, mfalme wake na askari wake shujaa. Nitautia mikononi mwako. Naomba mahali popote baraka zetu zipo na zimefungiwa na wametuzuia tusipokee, kwa sababu wamefungia mlango kwa ndani. Mungu anapotia maadui au wale ambao walikuwa wanapinga maendeleo katika maisha yako, anapowatia mikononi mwako, huo ni ushindi tayari. Nitautia mikononi mwako mji wa Yeriko pamoja na falme wake na askari wake shujaa. Hata wale ambao wanajua hao ni askari wa hali ya juu, Mungu anaenda kuwanyamazisha. Watakuwa Mikononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Watakuwa mikononi mwetu. Kwa hivyo tusiogope. Hata askari wake nini? Shujaa. Na Mungu kwa sababu anataka tukapokee mali, anataka tusikae bila chochote, anapeana programu. Wewe na wale watu wenye silaha wote mtauzunguka huo mji mara moja kila siku kwa siku 6. Wewe na wale watu wenye silaha wote mtauzunguka huo mji mara moja kila siku kwa siku 6. Watu wenye silaha. Watu wenye silaha. Je, uko na silaha? Silaha zetu ni maisha ya sala. Tunaomba Mungu atusaidie. Tunaomba Mungu atufungulie njia ili tutumie silaha ambazo Mungu ametuwekea katika mikono mwetu. Silaha ambazo Mungu ametuwekea, nimesema ni sala, maisha ya sakramenti, neno lake Mwenyezi Mungu, maisha matakatifu, kusonga karibu na Mwenyezi Mungu, kutumia watakatifu. Mungu ametupa watakatifu kanisani, tuwatumie. Tuwatumie katika hivi vita. Visakramenti za kanisa, msalaba, maji ya baraka, rosari, hizi zote ni silaha katika mikononi mwetu. Sasa mimi nataka mimi na wewe uwe mmoja wa watu wenye silaha. Ikipata Mkristo unaenda kwenye vita na una silaha, shida yako nini? Adui atakumaliza. Adui atakunyamazisha. Hautakuwa na mamlaka juu ya huyo adui. Adui akiona huna silaha atafanya kwako mchezo. Adui akikuona wewe ni mtu ambaye hata uombi, hushughuliki na sala, atafanya kwako mchezo. Hata uwezi mfukuza aende. Utatumia nini na silaha hauna, ila hali hauna silaha katika mikononi mwako? Kwa hivyo nina count juu yako na count kwako kwamba uwe mmoja wa wale ambao wako na silaha, watu ambao utawaamusha asubuhi mapema, hawatajiamkia hata wenyewe waanze kusali. Misa takatifu ni silaha.
Watu wenye silaha watazunguka, na pia makuhani watatangulia mbele na sanduku la agano. Kwa hivyo kwenye msafara wetu wa vita ni Mungu anatangulia mbele, sanduku la agano ni Kristu mwenyewe, ni Yesu wa Ekaristi, ni Yesu wa Ekaristi ambaye atatangulia mbele na sisi tunamfuata. Anatangulia mbele kwanza. Anapotangulia mbele, anaenda kupambana na chochote au yeyote ambaye anataka kusimama mbele kukuzuia wewe kuendelea na safari ama kuenda kupambana. Makuhani watatutangulia mbele, wamepakwa mafuta na pia hiyo ndio huduma yao. Makuhani watatangulia mbele na sanduku la nini? La agano. Usiweke kierere wewe utake kutangulia. Maelezo inatolewa. Lazima tuende tukaangushe ukuta wa Yeriko, tukaangushe kila ambacho kinatuzuia sisi tusiingie ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutazuiliwa kuingia ndani tena. Na watu wengi wamefungiwa nje. Wamefungiwa nje na hawawezi wakaingia. Hapo ndani nimewambia ndio kuna baraka zako, ndio kuna afya yako, kuna kazi yako, kuna mume wako, kuna mke wako, kuna maendeleo, kuna nyumba yako, kuna finance zako zimefungiwa. Na hao watu wenye silaha wakitanguliwa na makuhani wanapozunguka kila siku mara moja, ni kama novena, zunguka mara moja mara moja kila siku, ni kama novena. Na kila wanapozunguka ukuta unaendelea kuisha nguvu. Ukuta unaendelea kuisha nguvu, lazima utaanguka.
Sasa tumejengewa ukuta upi ambao nitakana tuangushe? Watu wamejenga ukuta wa kiuchawi. Yaani inamaanisha wanatumia nguvu za kiuchawi kutuzuia sisi kubarikiwa. Wanatumia nguvu za kiuchawi. Wanataka watuzuie nguvu za uchawi, nguvu za majini na uganga. Wanatumia power yao ya connection. Nimejuana na mkubwa, na ndio maana hata kwenye kampuni zetu, kwenye taasisi zetu unaweza pata, unaweza fanya makosa na ushutumiwe sana, na mtu mwingine afanye yale yale, hata wasishughulika naye. Lakini sasa Kristo mwenyewe anatupa jawabu, anatupa cha kufanya. Zunguka kila siku mara moja moja, lakini siku huku makuhani wakipiga nini? Mabaragumu. Watakapopiga baragumu kwa mlio mkubwa, na mara tatu na mara tu mtakaposikia huo mlio, watu wote watapiga kelele kubwa, nazo kuta za mji zitaanguka chini. Kelele za ushindi, kelele kwamba Mungu ametenda. Tutaingia na kuchukua, kuta zitaanguka. Kumbukeni, makuhani wametangulia mbele na sanduku la agano. Ni Kristo anapigana hizi vita. Naomba Mungu, aina yote ya kuta ambazo zimetuzuia sisi kusonga mbele, kupiga hatua, kuwa na maendeleo yoyote kwa njia moja nyingine, Mungu, hizo kuta zikaanguke. Na baada ya ukuta kuanguka, ndipo watu watauvamia mji, kila mmoja kutoka mahali aliposimama. Unashambulia kutoka mahali ambapo umefanya nini? Umesimama. Usingojane. Basi tukae tukijua kwamba kila mmoja wetu baragumu itakapolia, kila mmoja wetu uko na jukumu la kuvamia ndani, kuchukua kilicho chako.
Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, libebeni sanduku la agano, na makuhani saba wachukue mabaragumu saba ya kondoo dume, watangulie mbele ya sanduku la Mwenyezi Mungu. Yoshua akawaambia watu, nendeni mbele, uzungukeni mji, na nao watu wenye silaha waende mbele ya sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Tunaenda kuzunguka huu mji wa Yeriko, lazima uanguke. Watu wenye silaha hawa ni intercessors, hawa ni wana maombezi. Tunajua maisha yetu, baraka zetu zimefungiwa wapi, hilo tunajua. Ni kushambulia, ni kuuzunguka, na uhakikishe wewe ni mmoja wa watu wenye silaha. Jamani, watu wenye silaha, je, uko na silaha? Kumbukeni, tunapigana, tunapambana vita za kiroho. Je, uko na silaha? Usikae tu. Ujue maisha yetu kama kuwa Wakristo ni maisha ya vita kila wakati, vita za kiroho. Tunapambana na nguvu za giza, majini, mapepo, vitu za shetani, wachawi, washirikina, tunapambana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Hakikisha kwamba una silaha mikononi mwako. Usikae bila silaha. Usikae tu bila nini? Silaha mikononi mwako. Kulingana na amri ya Yoshua, wale makuhani saba waliokuwa na mabaragumu saba ya kondoo dume wakaenda mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa wanapiga mabaragumu, nyuma yao wakifuatwa na lile sanduku la agano. Usiaisahau Mungu unapoenda kwenye vita, unapoenda kwenye mapambano, usiwahi sahau Mungu. Nenda na Mwenyezi Mungu. Acha Mwenyezi Mungu akutangulie. Acha Mwenyezi Mungu akuongoze. Wale watu wenye silaha wakawatangulia wale makuhani. Sasa watu wenye silaha wametangulia kina nani? Makuhani, intercessors. Ndio unasikia hata tunapoenda kufanya huduma mahali, intercessors wanatangulia pale kutuombea. Hata kama hawajatangulia pale, wameanza kuombea hilo jambo.
Walikuwa wameanza kuombea hiyo huduma, kwa sababu ujue shetani afurahii anapoona watu wanafunguliwa. Shetani afurahii anapoona watu wanapona. Shetani afurahii anapo ani liberation, afurahii. Sasa anaweza tumia mbinu zozote kuja kuvuruga. Ndio maana watu wenye silaha watangulie makuhani mbele, wawatangulie na sala, wawatangulie na kufunga na kusali, watangulie na sadaka zao. Watu wenye silaha. Usitupe silaha yako, usipoteze silaha yako, kwa sababu vita ni vingi na tunapambana na mambo mengi. Tunapambana na mambo mengi, kwa hivyo ni kumtumainia tu Mungu. Wale watu wenye silaha wakawatangulia wale makuhani ambao walikuwa wanapiga mabaragumu na walinzi wengine wakifuata nyuma ya sanduku hilo. Lakini Yoshua akawaamuru watu, msipige kelele au kutoa sauti, wala neno lolote lisitoke vinywani mwenu mpaka siku ile ambapo nitawaambieni mpige kelele. Wakati huo ndipo mtakapopiga kelele. Wameambiwa wanyamaze. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mashambulizi mengine au kuna vita vingine tunapoingia ndani kupigana, inahitaji watu ambao wanajua kufunga mdomo. Inahitaji watu ambao wanajua kufunga mdomo na kuweka siri. Hauwezi kuwa mnajiandaa kwenye huduma kubwa ama mnapambana na wachawi, watu wa kuwahangaisha, na wewe unafungua mdomo, vita vinaendelea, ushaanza, tumeanza kuwapiga. Nyamaza wewe, usiongee, nyamaza. Wewe nyamaza na sali polepole, siku itafika, ushindi utaonekana. Tunapokuwa kwenye huduma ya maombezi, tunahitaji watu ambao wanaheshimu confidentiality, watu ambao wataweza kufunga mdomo. Hata kama mnafanya vitu, mnasali, mnafanya nini, unanyamaza na kunyamaza kabisa.
Mnanyamaza ili kazi ya Mungu iendelee. Mnanyamaza. Hiyo ni sifa moja ya watu ambao wanaitwa intercessors, watu ambao ni wana maombezi. Kimya. Hata mnaweza omba Mungu aonyeshane vitu, lakini mnanyamaza na kuziombea. Hauanzi kupayuka. Nyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukuta wote ambao umejengwa na umefanya tumefungiwa nje, lazima tuangushe. Ukuta wowote ambao umejengwa ili kukuzuia wewe usipate kazi, usipate ndoa, usipate watoto, usipate maendeleo, usijijenge, usipige hatua katika maisha, tunauangusha. Tunaposikia ukuta, tujue kwamba hii ni kazi ya mwanadamu. Ukuta hauzaliwi, ukuta unajengwa. Kumaanisha ni kazi ya mwanadamu, ni juhudi za mwanadamu za kukuzuia wewe usibarikiwe. Ni juhudi za mwanadamu za kuhakikisha kwamba unaendelea kufungiwa chini, za kuhakikisha kwamba unaendelea kuteseka, za kuhakikisha kwamba haupati chochote. Haupati chochote. Hizo ndio ukuta, nguvu za binadamu. Kuna watu nitakana tuwe na baraka nyingi, lakini watu walijenga ukuta wakakuzuia. Kazini mwako inatakana uwe umefika mbali, lakini watu walijenga ukuta wakakuzuia. Kwa hivyo kuna kuta nyingi ambazo watu wameziinua katika maisha yetu. Kuna kuta nyingi ambazo zimewekwa, zimejengwa katika maisha yetu. Ndio maana hatupigi hatua, lazima hizo ukuta tunaenda kuziangusha. Watu hawezi wakatupangia vitu ambazo zinatufungia chini na tunanyamaza. Hatuwezi kuwa tunaona baraka zetu ndio hizo ziko hapa ndani, lakini wametufungia nje ili tusipokee.
Tuchangamke kwenye maombi, tutie bidii kwenye kusali ili mambo yetu yafunguke na tuweze kukutana na baraka zetu, tuweze kukutana na mema ambayo Mungu ametupangia. Kwa hivyo ukuta wowote ambao umejengwa katika maisha yangu, maisha yako, maisha yetu, katika familia yetu, familia zetu, Mungu mwenyewe na akaziangushe. Mungu mwenyewe na akazifikishe chini, zianguke kabisa, tusije tukazuiliwa. Sasa sisi tutulie, tufanye groundwork. Groundwork ni kufanya nini? Kusali na kuunganika na makuhani katika sala. Kelele za ushindi tutapiga baadaye, kwa sababu very soon ukuta unaenda kuanguka na Mungu anaenda kutuwekea ushindi katika mikono zetu. Ukuta unaenda kuanguka na Mungu anaenda kutuwekea ushindi katika mikono zetu. Tutashangaa mambo ambayo Mungu anaenda kutenda. Huo ndio wakati ukitaka kupiga kelele utapiga wakati huo, lakini kwa wakati huu nyamaza. Tuendelee kupambana polepole. Wewe nyamaza, wewe nyamaza. Tunaendelea kupambana na kupambana na kupambana kabisa. Kwa hivyo ni kumtumainia Mungu na kusali na kuambia Mungu, Mungu uliniumba na baraka katika mikono. Mungu hakuumba bure bure, alikuumba na baraka katika hizo mikono zako. Alikuumba na vitu vingi katika hizo mikono zako. Wewe sio mtu wa kukaa kuteseka, kukaa kuumia, hapana. Lazima tupambane na tuitishe baraka zetu na tuitishe mambo makubwa kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Mungu atutetee, Mungu atupiganie katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atutetee na Mungu atupiganie katika maisha. Lazima ukuta uanguke, kwa sababu sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Nimewaambia, unaposikia ukuta ni kitu ambayo imejengwa na mwanadamu, sio mapenzi ya Mungu. Ni watu wamekufanya uwe jinsi ulivyo, ni watu wamekuweka katika hiyo hali ya mateso. Yoshua aliwafanya wale watu wauzunguke mji mara moja kila siku wakiwa wamebeba sanduku la agano la Mwenyezi Mungu na kurudi kambini kulala usiku. Tumsifu Yesu Kristo. Siliwaambia nataka tunyamaze. Nyamazeni, fanya groundwork. Wewe sali. Wakati mwingine mnisikilize vizuri, wakati mwingine unapoombea mambo mengine makubwa kama ya kuangusha ukuta, usianze kupaiko paiko, ambia watu nimeanza kuomba, utaona chenye wewe tulia. Wakati utafika wa kushangilia.
Ukisoma kuanzia mstari wa 15, hiyo sura ya 6 inasema hivi: siku ya saba waliamka alfajiri na mapema, wakauzunguka mji huo mara saba kwa namna ile ile. Ilikuwa ni siku hiyo tu ambayo waliuzunguka mji huo mara saba. Ilipofika mara ya saba, wakati makuhani walipokwisha piga mabaragumu, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekwisha wapeni huu mji. Amen. Unapiga kelele wakati ushindi ushaingia katika mkononi mwako, wakati ushapewa mji. Utaambiwa wakati wa kufanya nini? Wa kupiga kelele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaomba Mungu ukuta wote ambao umejengwa katika maisha yetu, ambao unafanya maisha yetu yakuwe magumu, tushindwe kusonga mbele, tushindwe kupiga hatua, Mungu mwenyewe akauharibu. Na vile nimewaambia, unaposikia ukuta ni kazi ya mwanadamu, ni wanadamu wamekujengea hizo vitu, sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tunataka tu mapenzi ya Mungu peke yake yatimie katika maisha yetu. Kwa hivyo tufanye nini? Tuunganike katika sala ndio tuweze kuangusha ukuta. Tuunganike, mimi na wewe na yule na sisi wote, tuunganike katika sala ndio tuweze kuangusha huu ukuta. Tuwe watu wa sala, maombi ya fire, ya kuachilia maombi ya fire, maombi ambayo itabomoa, itang'oa hii mizizi, itang'oa ile foundation ya ukuta ambayo imechimbwa katika maisha yetu, ili tuweze kukaa vizuri. Tushiriki katika misa takatifu. Mnajua misa ni sala kubwa kwetu kama Wakatoliki. Tusimame na sadaka yetu. Kupitia njia ya sadaka, ukuta zingine zinavunjika tu zenyewe. Kupitia njia ya kumtolea Mwenyezi Mungu, ukuta zingine zinavunjika tu zenyewe. Kuishi maisha matakatifu. Utakatifu ukaribisha Mungu katika maisha yetu. Soma neno lake Mwenyezi Mungu. Shiriki katika sakramenti za kanisa, pokea Ekaristi, enda kitubio, fanya nini? Simama na kazi ya Mungu. Jiwekee ratiba ya maombi. Nitakuwa na sali hivi, nitakuwa naenda kuabudu Ekaristi, nitakuwa nafanya naenda chapo kusali. Mungu atakufungulia njia. Kwa hivyo ukuta wa Yeriko lazima uanguke. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa somo la leo. Naanza kushukuru kwa Jumapili ya leo. Na kushukuru kwa sababu umezungumza na watoto wako. Umezungumza na familia yako.
Mungu, umetuumba na baraka nyingi katika mikononi mwetu. Umetuumbia vitu vingi vizuri katika maisha yetu, lakini watu wameingia na kuvuruga zile baraka ambazo umetuwekea. Wamejenga ukuta, wametuzuia, hatuwezi tukakutana na baraka ambazo umetuumbia. Kwa njia ya kipekee, Mwenyezi Mungu, naomba ukaachilie fire. Naomba ukaachilie fire. Fire ambayo itatikisa na kuangusha ukuta. Aina yote ya ukuta ambayo imejengwa katika maisha yetu. Ukuta wa kiuchawi, ukuta wa kishetani, ukuta wa kutumia nguvu za kimajini, nguvu za giza. Wengine wametumia tena fedha zao ili kutuzuia tusikutane na baraka ambazo Mungu ametuumba nazo. Tunaharibu na kuangusha hizo ukuta zote katika jina takatifu la Kristo. Chochote ambacho kinakuwa kama ni ukuta mbele yako, kimekuzuia kupiga hatua katika maisha, kimekuzuia kusonga mbele, tunaziharibu zote katika jina takatifu lake Kristo. Kwa njia ya kipekee ninapoombea, nasimama kinyume na magonjwa, nasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na vizuizi za kishetani. Chochote cha kutesa maisha yenu, mimi nazikata zote in the mighty name of Jesus. I release blessings. Naachilia baraka, naachilia uponyaji, naachilia ushindi, naachilia na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Mungu na akakutana na mahitaji yenu, muendelee kupata amani. Ukuta zote ambazo zilikuwa zimeinuliwa katika maisha yenu tunaziangusha zote in the mighty name of Jesus. Mji wa Yeriko unaiko katika mikononi mwenu. Pokeeni baraka, uponyaji wa mwili na roho, pokeeni masomo, pokeeni afya, pokeeni maendeleo, ndoa, mambo makubwa ya Mungu yazidi kutendeka katika mikononi mwenu. Msifungiwe nje hata kidogo, mmefunguliwa na kufunguliwa kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombee ushindi na tuombee kweli Mungu akaweza kuangusha aina yote ya ukuta katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuwalinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawatakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.